Wakati Marekani wakiendelea na mikwara yao ya hapa na pale kuipiga mikwara Iran, Iran wameanzisha kitu kinaitwa PGSA ambacho kirefu chake ni Persian Gulf Strait Authority ambayo itakuwa ipo under Islamic Republic of Iran. Yani kwa kifupi ni kwamba Iran wameamua kuidhalilisha dunia. Iran wameamua kuivuruga Marekani pamoja na mikwara waliokuwa nayo. Iran imezindua mfumo mpya wa bahari kwa meli ambazo zinapita katika mlango wa Hormuz. Iran sasa hivi wanasema kwamba chini ya mfumo huo mpya meli zote ambazo zinataka kupita katika mlango huo zitapokea barua pepe kutoka anwani rasmi ambayo itakuwa ni info@pgsa.ir ikielezea sheria pamoja na taratibu za kupita katika eneo hilo. Yaani ni sawasawa na nitoe mfano mzuri ili muweze kunielewa. Yaani Iran sasa hivi ili uweze kupitisha meli yako pale kwenye mlango wa bahari wa Strait of Hormuz ni lazima uweze kupata hiyo idhini ya kupitia PGSA ambayo ni barua pepe ambayo inatoka nchini Iran. Yaani ni sawasawa na labda wale ambao wanafanya biashara ya usafiri wa magari kutoka labda Dar es Salaam kwenda Mbeya. Sasa hivi sanaweza katoka tu akiwa na abiria anaondoka. Sasa ili uweze kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya ni lazima upate kibali maalum ambacho kitakuwa kinakuruhusu kufanya safari yako ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, jambo ambalo mara ya kwanza lilikuwa halipo kabisa. Meli sasa hivi zitatakiwa kurekebisha vibali vyao kulingana na mfumo huo na kupata kibali cha kupita kabla ya kuvuka mlango wa Hormuz ambao ni moja ya njia muhimu zaidi duniani kwa usafirishaji wa mafuta. Hii ndiyo kitu ambacho wa Iran wameamua kukifanya, yani Iran wameamua kutusurprise na hili jambo ambalo wamelifanya. Hatua hii inatajwa kama mfumo wa mamlaka ya kitaifa ambayo inafahamika kama sovereign governance. Tayari umeanza kutumika katika mlango wa Hormuz ambao unapitisha takriban asilimia 20 ya mafuta yote ambayo yanauzwa kimataifa. Vikosi vya kijeshi vya Iran vimeweka mlango huo chini ya udhibiti mkali wakizuiza na kuzuia meli zote zinazohusishwa na Marekani na Israel kufuatia kile ambacho kilielezwa kama vita vya kichokozi ambavyo vimeanzishwa dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu tarehe 28 Februari 2026. Teheran imekuwa ikionyesha utayari wa kufungua tena mlango huo baada ya Marekani na Israel kukubali kuijumuisha Lebanon katika makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyopatanishwa na Pakistan ambayo yalisaidia kwa kiwango kikubwa kusitisha mashambulizi dhidi ya Iran. Hata hivyo, mamlaka za Iran zimetangaza kufungua kwa njia hiyo ya maji baada ya Washington na Tel Aviv kuendelea kukiuka masharti ya usitishaji wa mapigano. Sasa rasimu ya sheria ambayo imejadiliwa sasa katika bunge la Iran wanalenga kupiga marufuku kabisa meli zote zinazohusishwa na Marekani ya Israel kupita katika mlango wa Hormuz, lakini pia sheria hiyo inapendekeza kuanzishwa kwa mfumo wa tozo kwa maana ya ushuru kwa meli zisizo na uhasama zitakazopita katika eneo hilo. Na siku ya Jumatatu vikosi vya majini vya Iran vilirusha kombora na ndege zisizokuwa na rubani karibu na meli za kivita za Marekani ambazo zilipuuza maonyo haya. Hali hii inaongeza mvutano ambao unaongezeka kwa kasi hasa siku za hivi karibuni baada ya Marekani kuanzisha operation siku ya Jumapili ambayo ililenga kuvunja udhibiti wa Iran katika mlango bahari huo, na vikosi vya Iran vimeonya mara kadhaa kwamba meli za kivita za Marekani hazitakiwi kuikaribia njia hiyo muhimu ambayo ni njia ya bahari. Maafisa wa Iran wameapa kuendelea kulinda mamlaka yao juu ya njia hiyo muhimu ya bahari, wakionya kuwa jaribio lolote la kupinga udhibiti wao litajibiwa kwa nguvu vibaya mno. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimefanywa na Iran. Yaani huu ukanda wa maji ambao unafahamika kama Strait of Hormuz ni kwamba sasa historia ya dunia inaandikwa tena, na haiandikwi kwa maneno tu, inaandikwa kwa harakati za meli, lakini pia inaonekana sasa eneo hilo linaweza likawa ni eneo ambalo ni hatarishi zaidi. Hatua ya Iran kuanzisha mfumo mpya wa kudhibiti meli hili sasa tunasema sio tukio tu la kiutawala Kwa taifa la Iran ni kitendo ambacho kina uzito sana, hasa tunapozungumzia kwenye siasa za kiuchumi, ambapo wanaweza wakabadilisha mizani sasa ya nguvu kati ya mataifa haya. Na kwa mara ya kwanza kwa uwazi wa kiwango hiki, taifa moja sasa linaamua sio tu kulinda mipaka yake, bali kuweka sheria zake juu ya njia ambayo dunia nzima inaitumia. Hii inaibua swali la je, njia za kimataifa bado ni za kimataifa au zimeanza kuwa mali ya yule mwenye uwezo wa kuzidhibiti? Hili ndilo swali la msingi ambalo mabibi na mabwana mnapaswa sasa hivi kuweza kujiuliza. Na kwa miongo kadhaa, dhana ya uhuru wa bahari imekuwa nguzo ya uratibu wa dunia, kwa sababu dhana hii haikuwepo kwa sababu ya makubaliano ya maadili pekee, lakini pia kulikuwa kuna sababu ya nguvu za kijeshi, sana sana Marekani, ambao walikuwa wanafanya vitendo vya namna hii. Na ni lazima binadamu sasa tuelewe kwamba mambo ambayo yameamliwa na Iran hawapo kwenye sasa, yani wanaonesha kwamba hawapo kwenye nafasi ya kushindana moja kwa moja kijeshi na Marekani kwa kiwango cha kawaida cha vita. Na ndio maana siku moja nimewahi kuambia kwamba mazingira ya sasa ya dunia, nguvu haipimwi tena kwa ukubwa wa jeshi pekee, inapimwa kwa uwezo wa kuathiri mifumo, hasa mfumo wa uchumi wa dunia. Na ndio maana Hormuz imekuwa silaha isiyo na mbadala. Kwa sababu gani? Kwa sababu kudhibiti njia hii, Iran hawashambulii meli moja moja, inagusa mtiririko mzima wa nishati ambao unasukuma viwanda, unaendesha usafiri pamoja na maisha ya kila siku ya kwetu sisi. Na tunaona mabadiliko haya sasa. Walichokifanya wa Iran ni kwamba wameamua kugusa ile mnaita ni pinpoint, sehemu nyembamba sana ambayo ina umuhimu mkubwa sana duniani. Na Marekani of course walikuwa wanaamini kwamba Iran wasingeweza kufanya jambo lolote. Sasa Wairani hao wameamua hiyo PGSA ambayo sasa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akapitisha hiyo meli yake katika mlango bahari wa Hormuz kama atakuwa hajapewa hiyo kodi kupitia PGSA, ambayo hiyo PGSA nimewaambia ni mfumo mpya ambao umeanzishwa na taifa la Iran ambalo litakuwa linaruhusu sasa kwa mtu yoyote ambaye anataka kupitisha meli yake katika huo mlango bahari wa Hormuz kupata kibali kutoka Iran. Yani hapa Iran kwa kifupi nimewaheshimu. Yani Iran licha ya mikwara na matendo yote ambayo yanafanywa na hiyo Marekani, wa Iran wamesema sasa tuko tayari kufanya kile ambacho kinawezekana. Lakini pia tukiachilia mbali hizo ripoti ambazo nadhani watu wengi sasa hivi naona zinazunguka sana kwenye media mbalimbali PGSA sasa hivi ni kwamba huu mfumo ndio ambao kwa hivi sasa unazungumzwa kwa viwango vya hali ya juu sana. Na nilikuwa ninajaribu kuangalia namna ambavyo wamezungumza. Mtamkumbuka Iran mapema sana walizungumza wakasema kwamba we warn all vessels that intend to transit the strait, the only safe route to pass through the Strait of Hormuz is the corridor previously announced by the Iranian Navy, and the diversion of vessels to other route is unsafe and will face a decisive response from IRGC Navy. Kwa maana ya baada ya kuwa sasa wametangaza hiyo PGSA, sasa wametoa onyo jingine lolote kwamba tunatoa onyo kwa meli yeyote ile ambayo itapita njia tofauti na ambayo imetangazwa na Iran, basi itakumbana na mashambulizi ambayo haijawahi kutokea. Na wakasema meli yeyote ambayo inataka kupitisha mzigo wake kupitia Strait of Hormuz ni lazima wapite katika njia ambayo ni salama, ambayo ni ya Strait of Hormuz, au kwa maana ya kwenye ile corridors za Strait of Hormuz ambazo zimetangazwa na jeshi la Iran, ambalo ni jeshi la majini la Iran. Kama kuna mtu yoyote atataka kupita njia nyingine ya tofauti na iliyotangazwa na Iran, basi wajue kwamba kitendo hicho kitakutana na mashambulizi mazito vibaya mno. Hili ndilo eneo ambalo wamezungumza wao wenyewe wa Iran. Sizungumzi mimi, wanazungumza Wairani wao wenyewe. Lakini pia Iran wameendelea kuonesha jeuri yao. Tunapozungumza ni kwamba pia pamoja na kwamba wametangaza PGSA, wamefanya mashambulizi mengine makubwa sana kwenye maeneo mbalimbali pale Dubai.
Wameenda mbali zaidi. Iran wamefanya mashambulizi tena kwenye meli za Marekani as we speak, na wa Iran wanasema kwamba lolote litakalotokea as by now ni kwamba watu wajiandae kisaikolojia. Tumeona pia hata yule msemaji wa wizara ya mambo ya nje wamesema kwamba vikosi vya Iran havijafanya mashambulizi ya hivi karibuni United Arab Emirates, lakini wametoa onyo kwamba yani wao anytime wanaweza wakausurprise ulimwengu. Wakati rais wa Marekani Bwana Donald Trump akipambana anasema, "What I don't like about Iran is that they talk to me with great respect and then go on television and say we did not speak to the president." Rais wa Marekani Bwana Donald Trump bado ameendelea kulalamikia wa Iran kwamba tukikutana nao wa Iran, yani face tukiongea nao hivi wanazungumza kwamba yani bwana, okay, kila kitu kiko poa, tunaweza tukafanya hivi na hivi. Anasema wakichomoka tu, yani wanachokwenda kuongea kwenye TV huko ni vitu vya ajabu sana. Sasa hili ni moja kati ya eneo ambalo ndio maana siku tulisema Iran wanajaribu kuwaonesha watu wa Marekani pamoja na watu wengine kwamba yani hili ni taifa ambalo ni zaidi ya kuobserve escalation katika eneo la kijeshi. Yani wao wanasema wanataka wauoneshe ulimwengu kwamba Wairani waliokuwa wanafikiriwa miaka mingi ambayo imepita sio wale ambao wako sasa hivi. Kwa hiyo mabibi na mabwana, stay tuned, mnaweza mkasikia jambo lolote sasa hivi. Lakini taarifa nyingine ambayo niko nayo ni ile ya waziri wa vita wa Marekani Peter Hegseth ambaye pamoja na mambo mengine naye ametoa malalamiko, anasema hawakulazimishwa kuingia vitani na Israel kupambana na Iran. Ni moja kati ya story nyingine ambayo natamani sana pia mabibi na mabwana mje kuisikia, lakini kwa sasa tukae kwanza na hii. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.